Is no God like you. You are our strength. You are our Lord and our God. This wonderful morning, we just want to praise you. We just want to honor your name. We just want to exalt you because you are God. There is no one who can do what, Father, you have done. We thank you because of your grace that you have released upon our lives. We thank you because, Jehovah God, you are able. There is no God who can do what, Father, you have done. Blessed be your holy name. Bless our lives this morning. We just want to submit and surrender to you. We just want God Almighty to be in your presence. Lord, we just open our hearts that you might reign in our lives. In the mighty name of the Lord Jesus, I pray that God, you may lift our spirits. Help us, God Almighty, to draw nigh to you. As we draw near to you, dear God, I pray that God Almighty, you may draw near to us. In the mighty name of the Lord Jesus, you alone is God. You alone we worship. There is no one else who can do what, Father, you have done. Blessed be your holy name. Be glorified. Be glorified in our lives. Be glorified in our hearts. Be glorified, Almighty Redeemer. Be glorified in our businesses. Be glorified in our places of work. Be glorified in our families. Be glorified in our cities. Be glorified in our nation. In the mighty name of the Lord Jesus, let every other kingdom that has been erected to compete and to fight your kingdom be pulled down in Jesus' name. Lord, we decree and declare every satanic kingdom that has been erected in our cities, in our counties, in our nation, it is going to be destroyed in Jesus' name. All the plans from the kingdom of darkness, we frustrate them now in the name of Jesus. I ask you that God, you may put Satan and his kingdom under our feet in the name of the Lord Jesus. Lord, I pray that you may lead us and guide us, that your favor be upon our lives. Minister to us, God, for we are waiting from you. Our lives depends upon you, oh God. We are just waiting upon you because you are our God. Thank you because of your love and your grace. Continue giving us favor and victory, fighting our battles and standing with us, oh God. Open our intellect, open our minds, open our hearts in the mighty name of the Lord Jesus. I pray that God, you be glorified in everything that we do. Be glorified in this service. And let you teach us your word. Holy Spirit of God, we invite you that you may take over, that you may minister to us in the name of the Lord Jesus. You are our teacher. Teach us in a language we can understand. Teach us in a way we can understand. In the mighty name of the Lord. Thank you, Father, because you are faithful. Blessed be your holy name. Be glorified, O God. Be exalted, my Father, in the name of the Lord Jesus. We thank you because of this day. We thank you because of your wonderful plans. We just surrender to your will. Let your will be done in our lives. Let our will be merged by your will. In the name of the Lord Jesus. Thank you, Father, because you're faithful. Thank you because you're good. Let your holy name be glorified. And let you work in our lives in Jesus' name. Heal the sick, touch the people, your people, and let you meet the needs of your children in the name of Jesus. I thank you, God, and I bless you. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Thank you, Jesus. Amen. We can take our seats in the name of Jesus. Asubuhi nilikuwa ninaongea kuhusu He will complete it. Hiyo ilikuwa ni part 1. Ningependa kuhubiri part 2. He will complete it. Hallelujah. Atakamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yale mambo yote ambayo yamekuwa yamesimama, yamekwama, msimu wa kukamilishwa umekaribia, umewadia. Hallelujah. Oh, tasoma Wafalme wa Kwanza, First Kings chapter 19. First Kings 19. Hallelujah. We are believing God for greater things in our lives.
Thank God you are alive to witness the great doing of the Lord. First Kings chapter 19 verse 1 inasema kuteremka, now Ahab told Jezebel everything Elijah had done, and how he had killed all the prophets with the sword. So Jezebel sent a messenger to Elijah to say, "May the gods deal with me, be it ever so severely, if by this time tomorrow I do not make your life like that of one of them." Elijah was afraid and ran for his life. When he came to Beersheba in Jordan, he left his servant there, while he himself went a day's journey into the wilderness. He came to a broom brush, sat down under it, and prayed that he might die. "I have had enough, Lord," he said. "Take my life, I am no better than my ancestors." Then he lay down under the bush and fell asleep. All at once, an angel touched him and said, "Get up and eat." He looked around, and there by his head was some bread baked over hot charcoals and a jar of water. He ate and drank and then lay down again. The angel of the Lord came back a second time and touched him and said, "Get up and eat, for the journey is too much for you." So he got up and ate and drank. Strengthened by that food, he traveled for 40 days and 40 nights until he reached Horeb, the mountain of God. There he went into a cave and spent the night. Bwana Yesu asifiwe. Stori ya Elijah tunaifahamu sana tokea nyakati za Sunday school. Tumejua mambo ya Eliya na tumeyasoma mara nyingi. Biblia inaongea kuhusu wakati huu ambapo alikuwa ametenda jambo ambalo lilikuwa limelete watu kujua kuna Mungu. Baada yake kutangaza akutanyesha miaka 3.5, ilipoisha akaweza kumwita mfalme na wale wote waliokuwa manabii wa Baali, na wakaenda mpaka mlima ambao ulikuwa unajulikana kama mlima ambao ndio nyumbani kwa Baali. So alipokuwa pale akawaambia, yule Mungu ambaye ataleta moto, huyo ndiye Mungu. Na walikuwa wanajua Baali ni mungu wa moto. Kwa hivyo walikuwa wanaamini kabisa, Eliya leo utakipata, maana umetulete mlimani kwa Mungu wetu, mahali tunaamini anaishi. Na pia Mungu wetu ni Mungu wa moto. Kwa hivyo wakawa wanashangilia na wanafurahia, sababu wanajua kabisa ushindi ni wao. Lakini baadaye, kumbe wakati Eliya alipokanyanga mlimani, miungu yote ilitoroka, sababu Eliya alikuwa anatembea na Mungu. Na baada ya wao kuita Mungu wao wakakosa kuja, wakajikatakata, wakafanya kila kitu. Jioni ikafika, bado Mungu hajakuja. Eliya anawadhihaki, anawaambia simumuite kwa shauri kuu zaidi, labda amelala ama ameenda safari. Wakajaribu kuinua sauti mpaka wakaishiwa na pumzi kabisa. And that is the time Elijah Akasema, nataka mnifanyie hivi, tengenezeni madhabahu, nileteeni mawe. Akaweka mawe, kawekelea kuni, kawekelea dhabihu, na akawaambia leteni maji mumwagilie. Na by the way, kupata maji wakati kama huo ilikuwa ni sacrifice, maana kulikuwa hakujanyesha. Hivyo inamaanisha walipata kufanya kibarua kigumu zaidi kuenda kutafuta maji kumwaga pale. Wakafanya vile. Baadaye akasimama akamuita Mungu, na Mungu wa mbinguni akashusha moto. Bwana Yesu asifiwe. By the time moto ushuke umalize dhabihu na kila kitu, wote walikuwa watu wa Israeli chini wakisema Jehova ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Eliya akawashika wale manabii wa Baali wote wakakatakatwa wakaisha. Alafu mfalme akaenda kupelekea mke wake ripoti nyumbani. Namwambia sasa, Biblia inasema Ahabu akaenda kumwambia mke wake Jezebeli yale yote waliowatendekea manabii wake. Na hapo ndipo alipozungumza, akatumana kwa Eliya akasema, miungu na inifanye hivyo na zaidi, kama kesho wakati kama huu. Alisahau hiyo ni lugha ya Mungu. Akasema kesho wakati kama huu, kama sitakufanya mmoja kama wao, miungu na inifanye zaidi. Na hiyo ni ile miungu iliyoshindwa kulete moto. Bwana Yesu asifiwe. Ile miungu iliyoshindwa kuleta moto ndiyo hii ambaye anasema imfanyie. Ile miungu iliyoshindwa kufanya chochote ndiyo anasema imfanyie hivyo na zaidi. Eliya alipopata hii ripoti, Biblia inasema akatoroka, akaenda akafika Beersheba, akaambia mtumishi wake, achwa hapa, mimi ninaenda. Haleluya. Na akaenda mwendo wa siku nzima, akafika mahali akalala chini ya kamti, na akamwambia Mungu, sasa mimi nataka kufa, nimefanya hii kazi sasa imefika mwisho, I want to die, take my life. Na Biblia inasema na akalala. Haleluya. Alipokuwa amelala akasikia naamshwa, we amulo, halo. Akaangalia, akaambiwa kula. Kapata chakula imewekelewa pale karibu na kichwa, akala. Alipomaliza kukula akalala tena. Akasema, Baba Mungu, msimamo wangu ni ule ule, nimekuja hapa kufa, sijakuja hapa kufufuka, sijakuja hapa ili waniletee chakula, nimekuja nife. Haleluya. Alipokuwa amelala tena akasikia ameamshwa, akapata kumbe alikuwa beleni, alikuwa hajaletewa maji. Akaletewa chakula tena akala, na akaletewa maji akanywa, na akaambiwa bado mwendo ni mrefu. Haleluya. Leo nimekuja nikwambie bado mwendo ni mrefu. Hata kama unakutana na nini, hata kama umefika kiwango kama cha Eliya cha kusema nimefika mwisho, leo I have come to tell you that you have not yet reached the end. Bado haujafika mwisho. Bado Mungu ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Eliya alisahau, akaona ni yeye amebaki. That is how the devil operates. He wants to make you feel you are alone. Hallelujah. Aliacha hata mfanyikazi wake aliyekuwa anamtumikia, akasema, now for the remaining journey I want to go. I have to tell you, you will never be alone. The Lord is going to be with you. The Lord is going to stand with you. The journey is long. The Lord is going to still lift you. The program still remains. The covenant, the agreement still remains. Your dream still remains. You are about to leave that family Uache huyo mzee, uache huyo mke, sababu umekwazika. Leo I have come to tell you that you are still going to continue. Eliya, Biblia inasema akaacha mfanye kazi wake, akaacha yule ambaye alikuwa anamsaidia kazi, akaacha msaidizi wake. Labda uko karibu kuacha hiyo kazi, labda uko karibu kutoroka nyumbani. I am speaking to you that the Lord has still some business to do with you. Hallelujah. Jehova bado hako na mpango na maisha yako, bado ako na mpango wa kufanya kazi nawe, bado ako na mpango wa kuhakikisha umefika mahali unaenda. Hallelujah. Eliya amekuwa threatened, ameambiwa utakufa. Leo naongea na watu, labda umehakikishiwa you are going to die. Labda mahali uko you are fearing death. Labda mahali ulipo unasikia threatened, maisha yako iko threatened, familia iko threatened, kazi yako iko threatened. Unafika mahali unaona kweli hapa sioni future, hapa sijui kutakuwa namna gani. Leo nimekuja nikwambie hivi, Jehova wa mbingu bado hajakuacha. Alimwambia Mungu, niue, nimefika mwisho. God, just kill me. I do not want to kill myself, but God kill me. Mungu niue. Hallelujah. Mungu nimalize, nimefika mwisho. Mungu nichukua uhai. I have reached the end. Today I have come to tell you, you will still continue because a long life awaits you. Hallelujah. Yaani yeye amekata tamaa, ameacha yule ambaye alikuwa anasaidiana naye ili akae peke yake. Hallelujah. Na akamwambia Mungu niue. Akatuma malaika akamwambia, nenda umpelekee chakula. Shida ni chakula. Akamletea chakula, akakula, akalala tena. Akasema bado Mungu, bado mpango wangu ni ule ule. I just want to die. I have reached the end. Nimefika mwisho. Leo nimekuja kukuambia haujafika mwisho. Nimetumwa kama huyu malaika nikwambie haujafika mwisho. The Lord begins now. Mipango ya Mungu inaanza leo, inaanza sasa. Ndio uko na ushuhuda, uliona Mungu jana, uliona Mungu miaka iliyopita, lakini hata saa hii hauoni vile utatoboa. Umefika mahali unasema kweli, saa hii ni kweli, hapo zamani niliona Mungu, lakini saa hii sioni nikitoboa. It doesn't matter whatever is threatening you. Haijalishi ni nini kinachokutishia maisha. Haijalishi ni nini ambacho kinakuumiza moyo. Haijalishi ni nini unachopigana nacho. Haijalishi, mimi sitaki, mimi sijui ni shida gani unayopitia. I do not know what you are going through, but the Lord God knows. He knows the battles you are fighting. He knows what you are going through. He knows it. And the Bible says that Eliya akaenda mahali ambapo ni nyikani. He went to the wilderness. Maybe right now you are in a wilderness. Umejipata katika wilderness ya kibiashara, wilderness ya kikazi. Umefika mahali, unajua wilderness ni mahali ambapo hakuna uhai, yani hakuna ya, ukiangalia kila upande there is no any hope. Hallelujah. Maybe umepoteza tumaini kwa mambo fulani. Your season of prosperity is about to begin because God begins at the wilderness. Unapofika pale jangwani, hapo ndipo Mungu anaanza kufanya kazi, hapo ndipo Mungu anakutembelea, hapo ndipo Mungu anatumananga, because there is nobody else there to help you. Hata kama ulikuwa unapata watu wa kusimama nawe, unafika mahali unakuwa sasa hakuna njia unaweza saidika. You are alone.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaja akamwambia bado safari ni ndefu, kula. May the Lord provide you even in your wilderness. Even when things are not working the way you thought they would. Hata kama mambo yanaelekea vile ambavyo haukuwa unafikiria unawaza inaweza kuwa. Ninatangaza mwezi huu na mwaka huu unapoendelea, kabla hata corona haijaisha, this will be the best time and season ever when you are going to do things which you never thought you can do. When you are going to do things that you never knew they are possible. Kuna mambo ulikuwa unafikiria haiwezekani. Mambo mengine ulijaribu last year, ulijaribu miaka iliyopita ikawa haiwezekani. Lakini mwaka huu ambapo kila mtu anaona ni kugumu, kila mtu anasema kumekauka, kila mtu anasema hakuna kitu kinaendelea. This is the beginning of a season when you are going to see God in a different way. Utaenda kumwona Mungu kwa njia au kufikiria inawezekana.
Amen.
Hallelujah. Elia pale na Mungu amemwambia safari. Imagine you are free na umetoka. Umefika mahali Mungu anakuambia bado uko na siku nyingi za kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Bado kuna assignment nataka kukupatia. Hallelujah. Kisoma kutoka verse 9, Mungu anamuuliza, then there he went into a cave and spent the night. And the word of the Lord came to him, what are you doing here, Elijah? He replied, I have been very zealous for the Lord God Almighty. The Israelites have rejected your covenant, torn down and put your prophets to death with the sword. I am the only one left, and now they try to kill me. Hallelujah. Ameulizwa na Mungu, neno la Mungu limemjia. Kaulizwa, unafanya nini hapa Elia? Akaanza story. Unajua Mungu, Waisraeli wamekataa sheria zako, wamevunja madhabahu, wamefanya, wamefanya, wamefanya na wameua manabii wote. Sasa nimesahau jana ndio manabii wale. Sasa amesema wameua manabii wote, mimi nimebaki. That is how the devil makes you feel. Watu wote wamekuchukia, hakuna mtu anaweza kukusikiliza, hakuna mtu anakupenda. So unasikia in this world you are alone. That is how the devil works. Anataka ahakikishe una feel alone. You feel you are only one surviving in this world. Watu wote ukiona mtu anakuangalia unafikiria anakusema. Unatembea sokoni unaanza kusema unajua hata vile unaona Mungu. Sasa ukienda kuomba usione. Hata unaona Mungu vile fulani alikuwa ananiangalia ni vile ananihurumia tu. Fulani alikuwa ananiangalia ni vile wanasema vile naendelea vibaya. Hallelujah. Ukitembea ile confidence inaisha. Yaani you see a different Elijah, yule ambaye alikuwa anasema jana, the God who shall answer by fire, he is God.
Amen.
Sasa ameteremka, ni mimi nimebaki Mungu. Sasa wanataka kuniua. Hallelujah. That is how the devil plays with our minds. Ulikuwa jana na confidence, nitamaliza hii contract, nitamaliza hii kazi, nitamaliza hii nyumba, nitafanya, nita expand biashara yangu, nitanunua gari, nitajenga nyumba, nitajenga ploti. Inafika mahali mambo imekuharibikia, unaanza kusema Mungu, ni mimi peke yangu nimebaki, tafadhali Mungu niue. And God is not in the business of killing people. God is in the business of giving life. Hallelujah. Biashara ya Mungu ni kutupatia uhai, sio kutuua. Sijui ni wangapi umeomba mara nyingi unaambia Mungu, Mungu tafadhali nikilala nisiamke asubuhi. Ukikumbuka yale mambo yamekuzunguka, ukikumbuka yale mambo ambayo yamekufinyilia, unafika mahali unasema Mungu tafadhali take my life, sitaki kuona jua ya kesho. Unaamka asubuhi unajipata bado uko hai.
Unaanza kulia, unauliza kwa nini Mungu umeniamsha tena? Nitaanza kuambia fulani namna gani? Wacha na kulia. Simama na ujue Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Na ile kazi aliyoianzisha ndani yako lazima aimalize, lazima aikamilishe. He will finish what he came to do, what he created you to do. He will finish. Wacha kujiangalia na kujihurumia na kujiona wewe umeisha. Never feel that you are alone. Never feel that you are not going anywhere. Just believe and trust in God, because he says, trust in God and lean not on your own understanding. Understanding zetu, mawazo yetu, akili yetu inatuonyesha vile ambavyo hatutatoboa, vile ambavyo watu wamepanga njama watatumaliza. Nataka kukuambia wazi ya kwamba hakuna mtu atakumaliza. Sasa imagine anaanza kusema na wanataka kuniua, na ni mtu mmoja ametumana. Unajua shetani ana amplify sauti ya mtu mmoja, unaanza kusikia kufikiria ni watu wengi. Hallelujah. Ameambia Mungu wanataka kuniua. Sasa ameanza kuhadithia Mungu, tazama vile wamefanya, wameuamboa madhabahu, na Mungu anajua. God knows. Hallelujah. God knows all your history. Mungu anajua yale mambo yote yametokea. Mungu anajua maadui zako, hata wengine hujui. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuhadithia Mungu, unajua Mungu, unaona kulienda, unaona vile fulani alikuwa anasema, unajua hata fulani, na Mungu anajua hata wengine hujui. One president of America alisema, Mungu nisaidie, nisaidie kwa wale maadui sijui, lakini wale ambao ninajua wachana nao mikononi mwangu. I will know how to do it, to deal with them. Bwana Yesu asifiwe. Wale maadui ambao ni wale hujui, wale unajua una shida, unajua vile utawaepa. Ndio Biblia inasema yale mambo ambayo yamefunuliwa ni yetu na watoto wetu, na yale ambayo yamefichwa ni ya Mungu. Kuna mambo mengine Mungu anafunua ili uyajue, ili ujue jinsi utahepa, jinsi utakanyanga vizuri. Ukishaelewa huyu ni adui yako, Mungu amekufunulia. So ni wewe ujipange. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amemwandilia Mungu, amemwambia story vile wanataka kumuua na vile sasa anataka kufa. Mungu akamuuliza, what are you doing here? Sasa zile alifika. Sasa ameanza story zingine. Hajaambiwa uko, hajaambiwa aelezee story. Ameuliza tu rais, why are you here? Saa zingine Mungu anashangaa kwa nini uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine unajipata mahali Mungu hata yeye anakuuliza kwa nini uko hapa? Why are you here? Hiyo ndio swali ambayo Mungu anatuuliza, kwa nini uko hapa? Kwa nini uko kwa hii town? Kwa nini uko hapa? Why are you here? Mujibu. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali umwambie Mungu niko hapa nikungojee. Uniambie vile unataka nifanye. Hallelujah. Angesema tu I am here for you. Ingekuwa rahisi. Maana baadaye amemuuliza the same question. Ukisoma hapo chini. Then the Lord said, verse 11, go out and stand on the mountain in the presence of the Lord, for the Lord is about to pass by. Hallelujah. Leo nimekuja nikwambie the Lord is about to pass by. Mungu ako karibu kupitia. Hallelujah. And when anapopitia, he comes with a solution. He comes with an assignment. Akamwambia, the Lord is about to pass by. Tokea usimame hapo katika uweponi mwa Bwana. Leo nimekuja nikwambie, it is good to be in the presence of the Lord. Akamwambia simama hapo, just stand at the opening of the cave. Unajua alikuwa ameingia huko ndani amejificha. Hiyo tokelezea huko. Na wakati Mungu amemwambia I am about to pass, listen to vile kulitendeka. Then a great powerful wind tore the mountains apart and shattered the rocks before the Lord. But the Lord was not in the wind.
After the wind, there was an earthquake, but the Lord was not in the earthquake. After the earthquake came a fire, but the Lord was not in the fire. And after the fire came a gentle whisper. When Elijah heard it, he pulled his cloak over his face and went out and stood at the mouth of the door. Then the voice said to him, "What are you doing here, Elijah?" He replied, "I have been very zealous for the Lord God Almighty. The Israelites have rejected." Sasa akarudia hiyo story yote. Amerudia tena. The Lord said to him, verse 15, "Go back the way you came." Go back the way you came. And go to the desert of Damascus, when you get there, anoint Hazael, king of Aram. Also anoint Jehu, son of Nimshi, king of Israel, and anoint Elisha, son of Shaphat, from Abel Meholah, to succeed you as prophet. Hallelujah. Eliya ameambiwa tokea, Mungu ako karibu kupita. And what happened? Biblia inasema kukakuja upepo mkali, kisulisuli, upepo ambao ulipasua milima, lakini Mungu hakuwa ndani ya huo upepo. Kukapita, kukaja na tetemeko la ardhi, Mungu hakuwa ndani. Kukaja moto, Mungu hakuwa ndani. Before God comes, lazima kuwe na misukosuko. Hallelujah. Labda uko ndani ya misukosuko na unajaribu kuangalia Mungu ndani ya misukosuko. Labda saa hii dunia tunajaribu kuangalia Mungu ndani ya corona. God is not in the corona, but he's still coming. Hallelujah. Mungu hayuko kwa hizo misukosuko. Misukosuko itapita, halafu Jehova atatokelezea. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo usife moyo ndugu yangu, kama mambo imekuendea mrama, mambo imeharibika, umefika mahali unaona ni kama Mungu alikusahau na akakuacha. God has not forgotten you, he has not forsaken you. And God is in the business of lifting you up and touching and reaching your life in Jesus' name. This is your season when God is going to minister to you in a different way. Wakati huo Elijah akasikia sauti tulivu, sauti nzuri ndogo. Akaliposikia hiyo sauti akajifunika vizuri na akatokea. Hallelujah. God is going to visit you in a gentle way. This season God is going to visit you in a gentle way. Mungu atakutembelea kwa utulivu na kwa utaratibu. Hata kama umekuwa ukipitia kipindi kigumu, umezoea maisha ngumu, umezoea magumu, umefika mahali unasikia kila kitu ni kama imekuwa kinyume na wewe, imekuharibikia. Leo nimekuja nikwambie, God is going to visit you in a gentle way. God is about to visit your business in a gentle way. He's about to visit your family in a gentle way. Kwa sauti, kwa mwendo wa utulivu. God is about to bring gentleness. Mungu ako karibu kuleta utulivu kwa kazi yako, utulivu kwa nyumba, utulivu kwa maisha. Umepambana na mioto, umepambana na mambo makali, sauti za kupasua miamba. Umefika mahali unasikia yenyewe uoga umekuingia wa maisha. The Lord is about to bring calmness in our nation, calmness in your life, calmness in your family, calmness in your place of work, calmness. Mungu ako karibu kuleta utulivu kwa nyumba, kwa kazi, popote pale unapotembea upate umepata kibali na kumetulia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hayuko kwa mitetemeko, wacha ipite. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu ako kwa utulivu. So God is about to bring gentleness in your life. Kuna utulivu utakuja kutembea kwa nyumba yako, kwa maisha yako. Kila kitu ambacho kilikuwa kimeenda mrama kinatulia. Amen. Everything is about to settle. The cloud is about to settle. Vumbi iko karibu kutulia. Vumbi ambayo umejipata ndani yake mpaka umechanganyikiwa, haujui unaenda mbele ama unarudi nyuma. Hiyo vumbi iko karibu kutulia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Iko karibu kutulia. This is your season when God is going to visit you. Kila kitu inaenda kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akamuuliza, akarudia tu ile story. Mwishowe akampatia kazi. Hebu sikie mwisho mwisho vile alimwambia. Akiwa anafikiria yeye pekee ndio amebaki. Mungu alimwambia hivi, verse 18. Yet I reserve 7,000 of Israel, all whose knees have not bowed down to Baal, and whose mouths have not kissed him. Unafikiria uko peke yako, lakini nimejiwekea watu 7,000 pure, hawajainamia Baali, hawajaiabudu. Even imagine 7,000. Alikuwa anafikiria ako peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kujihurumia na kujiona kama uko peke yako. God has his remnant and you are amongst the remnant. Wewe ni mmoja wa wale ambao Mungu ameweka kama remnant, wale ambao wamebaki, wale ambao watabaki baada ya misukosuko yote, wale ambao watabaki, you are among them. Bwana Yesu asifiwe. You are among them. Lazima ukamilishe na Mungu akamilishe alichokianza na wewe. Lazima akamilishe maisha yako iweze kuisha vizuri. In Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. This is your season. The Lord is about to bring calmness in your life. In Jesus' name. Umeteseka kwa magonjwa, umefika mahali umeona sasa nimefika mwisho. The Lord is going to visit you na bring tulivu kwa maisha yako, kwa mwili wako. Mateso ya kifedha inaenda kuisha because the Lord is about to visit you and your life shall never be the same again in the name of Jesus. This is the beginning of a new season when God is blessing your life. You shall never be the same again in Jesus' name. Amen. Baba, nakushukuru ni kwa sababu ya neno lako. Umenena nasi, umetuzungumzia. Tumefika mahali tunaanza kuona ni kama tuko peke yetu, ni kama watu wametutenga, ni kama tumeachwa, ni kama watu wanatuinukia. Lakini Mungu umetuangalia na umeona sio watu wako na shida. Mungu uko na mpango mzuri. Jehova, ulimwambia Eliya arudi na ile njia alikuja nayo. Baba Mungu wa mbinguni, wengine wetu tumetoka kwa njia ya kiungu, tumeenda mbali sana tukiongopa, tukiona ni kama uko peke yetu, kama tuko peke yetu. Naomba Mungu ukamtembelee kila mpendwa anayenishikiliza. Jehova, naomba ukamrejeshe katika njia zako, ukamrejeshe kwa ile njia ambayo aliiacha ama alienda nayo akipotoka, katika jina la Yesu Kristo. Jehova Mungu wa mbinguni, tumeishi maisha ya kujihurumia, ya kujiona tumeacha upweke, ya kujiona tuko peke yetu, ya kujiona watu wanatudharau, ya kujiona watu watatudhuru, ya kujiona sisi ni watu ambao tuko hovyo. Baba, ninaomba urejesho, ukatusaidie kurejea na ukatupe kukamilisha Ile kazi ambayo wataka tukaifanye katika maisha yetu. Tusaidie Mungu kufanyika kile ulichotaka tuwe katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ulianza kazi ndani yetu na unajua utaenda kuikamilisha. Sante Jehova, maana wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu, wewe ndiye nguvu zetu. Tunajiweka mikononi mwako na kuomba ili ukatusaidie na ukatuongoze. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. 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 Kama hujaokoka, kipendo kaweza kuomba hili ombi. Sema, Mungu wangu, asante kwa siku ya leo. Asante kwa kazi ya Kristo pale msalabani. Alikufa kwa ajili yangu. Siku ya leo na kufungulia moyo wangu. Nisamehe dhambi zangu na kukaribisha ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Nimekataa shetani, nimekataa kila mipango yote ambayo ako nayo juu yangu katika jina la Yesu. Nijaze na Roho wako Mtakatifu na ukaniongoze kuishi maisha yanayokupendeza. Na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Kama umeomba hilo ombi mara ya kwanza, ambia majirani zako, marafiki zako ya kwamba umeokoka, na kutoka pale uendelee katika maisha ya kumpenda Mungu in the name of Jesus. I want to pray for the sick. If you are sick, I want to pray for you in the name of Jesus. Father, I thank you for those who are watching me and those who are listening to me and are sick. I commit them to you now. God, your word tells us that for the stripes of Jesus we were healed. Now I release that anointing and the grace of healing upon every flesh in the name of Jesus. I rebuke every sickness and every disease in the name of Jesus. I declare healing. I declare great healing in the name of Jesus. Whatever sickness it is, I rebuke it out of that body in the name of Jesus. I decree and declare healing in the name of Jesus. Receive your healing right now. Receive your miracle. Receive your financial miracle in the name of Jesus. Receive your miracle in your family, in your place of work. If you have no job, I decree and declare you are going to receive your job, a new job in the name of Jesus. I decree and declare favor of God upon your life in Jesus' name. If your business is falling, I decree it is going to rise up again in Jesus' name. If your family is breaking, I decree it is going to be restored in Jesus' name. Receive healing of your family. Receive healing of your body. Receive healing of your business. Receive healing of your job in the mighty name of Jesus Christ. We thank you, Jehovah. We bless you and we honor your name. Thank you because God, you have heard and you have done it. In Jesus' mighty name we pray. Amen. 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 Shalom. God bless you. God bless you. Tunapomtolea Mungu sadaka zetu katika jina la Yesu Kristo. Give God a good offering in the name of Jesus. I'd like to pray for the offering as we give and the tithes. Kama uko na fungu lako la kumi, napomtolea Mungu katika jina la Yesu Kristo. Father, I thank you because God, you have blessed our lives. You have spoken to us. As we give our offerings and our tithes, I pray that God, you may bless our lives. Let our offerings stand before you and speak on our behalf. I thank you because of your love and your grace. Lord, we decree open heavens and the blessings that come because of being obedient. I release them upon your children in the name of Jesus. Thank you because you are God. Blessed be your holy name. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. God bless you. God bless you. Shalom.